Unapoianza safari ya kupambania malengo yako, binadamu waliokuzunguka wamegawanyika katika makundi mawili. Kundi la kwanza ni binadamu ambao wanatamani ufanikiwe. Hawa ni watu ambao wanakuombea kwa Mwenyezi Mungu uweze kufanikiwa, watakusapoti kwa kila kitu kwa sababu wana upendo wa dhati juu ya urafiki wenu. Lakini kundi la pili la binadamu ni binadamu ambao hawatamani ufanikiwe. Hawa ni watu ambao wanatamani uendelee kutaabika katika maisha yako, pamoja na kuwa wakati mwingine unaweza usiwajue ni akina nani, lakini kuna muda unaweza ukawa unacheka nao, unakula nao, unadhani ni ndugu, rafiki na jamaa zako wa karibu, lakini pamoja na kuwa wanacheka na wewe, kumbuka moyo wa mtu ni kichaka, hauwezi kujua wanawaza nini juu ya maisha yako. Hawa ni binadamu ambao hawatamani kabisa kuona ukifanikiwa kwenye maisha yako. Wanatumia kila mbinu kuhakikisha unaendelea kufeli kwenye maisha yako. Kuna wakati ambao watakuwekea vikwazo mbalimbali katika maisha yako bila wewe mwenyewe kujua, na kwa sababu wanaujua udhaifu wako, kwani ni watu wako wa karibu, wakati mwingine wanaweza hata kufanikiwa kukurudisha nyuma. Kwa lugha rahisi tunaweza tukasema hawa ni maadui ambao wamejificha kwenye kivuli cha urafiki, na ndiyo maana wakati mwingine unapoanza kuonesha mafanikio kuliko wao, wanaibua chuki ambazo hazina msingi. Utaona wanaanza kukuchukia na kukupiga vita bila sababu zozote za msingi. Pamoja na kuwa wewe ni mwanadamu ambaye umezungukwa na maadui mbalimbali ambao wanapambana na wewe usiku na mchana, hali ya kuwa wewe haupambani nao, bali unapambana ili utimize malengo yako. Basi leo tumeipata dawa yao. Ndani ya video hii nitakwenda kukwambia ni vitu gani ambavyo ukivifanya adui zako watarudi, watakupigia magoti, macho yao yakitoa machozi, huku wakitaka uwasamehe, haijalishi unawajua au hauwajui. Kama umevutiwa na video hii, amini mada hii nimeitengeneza mahususi kabisa kwa ajili yako. Kama unatamani kuendelea kujifunza mambo mbalimbali kupitia video zetu, jiunge nasi kwa kusubscribe katika chaneli hii ya Fafanuo Media. Hapo utakuwa wa kwanza kupata video zetu pindi tunapoziweka kwenye chaneli hii. Hautajutia MB zako, kwani mara zote tunajitahidi kuwa bora zaidi ya jana. Asante, enjoy. Kwa sababu tunahitaji kuwafanya maadui zetu wajutie, warudi wakipiga magoti na kulia, huku wakitaka tuwasamehe. Tunahitaji kuitumia nguvu kuu kuliko nguvu zote katika uso wa dunia, na nguvu hii ni nguvu ya Mwenyezi Mungu. Jambo ambalo unatakiwa kulifanya ili Mwenyezi Mungu aweze kuwaadhibu binadamu hawa ambao wanapambana na wewe hali ya kuwa wewe haupambani nao. Amka usiku wa manane. Ukichelewa amka saa 9, ukichelewa zaidi amka saa 10, isizidi baada ya hapo. Utakapoamka katika mida hiyo, kwanza nataka ujue kuwa hizi ni nyakati ambazo ulimwengu wa kiroho huwa unaweza kufanya kazi kuliko nyakati nyingine. Yani milango mbalimbali ya kiroho huwa inakuwa wazi, wanaita spiritual portals. Kama wewe ni mfuatiliaji wa mambo ya kiroho, hapa naamini utakuwa unanielewa vizuri, kwani maombi mengi sana hujibiwa usiku wa manane. Ni tofauti na mwanadamu ambaye anaomba mchana. Mwanadamu anapoamka usiku na kufanya maombi, Mwenyezi Mungu huyajibu kiurahisi kuliko mwanadamu anapofanya maombi wakati wa mchana. Hivyo, kwa sababu ni nyakati ambazo milango ya kiroho huwa inakuwa wazi na Mwenyezi Mungu anajibu maombi ya wanadamu mbalimbali. Utakapoamka usiku wa manane, katika moyo wako kuwa na imani na kuwa na nia thabiti katika moyo wako. Fikiria kuhusiana na maadui ambao wanapambana na maisha yako bila wewe mwenyewe kupambana nao, yani watu ambao wanajaribu kukuangusha hali ya kuwa wewe unajaribu kusimama. Kwa imani yako, soma maandiko kwenye kitabu cha dini ambayo unaiamini wewe. Lakini kwa Wakristo nitakwenda kukuambia mistari 20 ambayo unatakiwa kuisoma, na baada ya kufanya hivyo kwa imani, ndani ya muda mfupi sana utaona adui zako wakija kwako wakilia na kupiga magoti wakitaka uwasamehe, kwa sababu Mwenyezi Mungu ni mkweli siku zote, Anachosema huwa anatenda. Hivyo tuangalie mistari 20 ambayo ukiamka usiku wa manane na kuisoma kwa imani, basi Mwenyezi Mungu atakwenda kudili na maadui zako, nao watarudi wakikupigia magoti huku wakitaka uwasamehe. Namba 1, kitabu cha Kutoka 14 mstari wa 14. Ukisoma maandiko matakatifu, Biblia imeandikwa, Bwana atawapigania ninyi, nanyi mtanyamaza kimya. Tafsiri ya maandiko haya ni kuwa hata watu watakapopigana na wewe, wewe hautapigana nao, bali utabaki kimya, naye Mwenyezi Mungu mwenye nguvu ndiye atakayepigana na maadui zako, yani yeye ataichukua vita yako, nawe utabaki kimya. Utakapoamka usiku wa manane, soma maandiko haya kwa imani, kisha mkumbushe Mwenyezi Mungu kwa kutamka maneno haya: E Bwana, nakabidhi vita vyangu vyote mikononi mwako, nipiganie leo, uniondolee hofu na unijalie amani ninapokutumaini. Ninakuomba E Bwana, pambana na kila ambaye anapambana na mimi, kwani bila wewe siwezi. Ninakuhitaji katika maisha yangu ili ukanishindie vita dhidi ya adui zangu. Utakapotamka maneno hayo kwa imani, amini Mwenyezi Mungu amekusikia na sasa anakwenda kupambana na adui zako. Unaweza ukarudia kutamka maneno haya mara tatu, kwa sababu utakapoweza kurudia kutamka maneno haya mara tatu kwa imani, ipo nguvu ya kurudia kutamka. Na ndiyo maana hata tunapokuwa kwenye ibada kuna baadhi ya sala au maombi ambayo huwa tunaweza kuyarudia zaidi ya mara moja. Namba 2, Kumbukumbu la Torati 20 mstari wa 4. Ukisoma maandiko katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati 20 mstari wa 4, maandiko yanasema, kwa kuwa Bwana Mungu wenu ndiye anayekwenda pamoja nanyi ili awapiganie dhidi ya adui zenu na kuwaokoa. Maandiko haya yanakuthibitishia kuwa ikiwa wewe ni moja kati ya wanadamu wanaoishi chini ya kivuli cha Mwenyezi Mungu, haijalishi wewe ni nani, unaishi wapi, familia yako ikoje, lakini Mwenyezi Mungu atakwenda na wewe sehemu yoyote utakayokwenda, na yeye ndiye atakayekupigania vita na kukuokoa. Utakapoweza kusoma maandiko haya, tamka maneno haya kwa imani: Baba wa mbinguni, nenda mbele yangu, nipiganie katika kila vita vya maisha yangu na uniongoze kwa ushindi, nishindie dhidi ya adui zangu. Pambana nao kwa sababu wao wanapambana na mimi. Utakapoweza kumkumbusha Mwenyezi Mungu kwa kutumia maneno haya, huku ukiweka uthibitisho wa maandiko ambayo ni maneno yake mwenyewe, amini usiamini, adui zako hawatakuwa na nguvu tena katika maisha yako. Watakapojaribu kupambana na wewe, watakutana nacho, kwa sababu hakuna nguvu ambayo inaweza kuishinda nguvu ya Mwenyezi Mungu. Namba 3, soma kitabu cha Zaburi 18 mstari wa 2. Maandiko katika kitabu cha Zaburi 18 mstari wa 2 yanasema, Bwana ndiye mwamba wangu, ngome yangu na mwokozi wangu. Narudia, Bwana ndiye mwamba wangu, ngome yangu na mwokozi wangu. Ina maana kwa kuwa Mwenyezi Mungu ndiye ngome yako, ninaamini unajua ngome ni nini katika maisha ya mwanadamu. Hata wafalme mbalimbali hujenga ngome kwa ajili ya ulinzi wao. Unapokuwa na ngome imara, hakuna adui ambaye anaweza kuivunja ngome hiyo na kukufanyia mashambulizi. Lakini pia kwa sababu Mwenyezi Mungu ni mwamba wako, tena ni mwamba imara kweli kweli, hakuna awezaye kuuvunja mwamba huo na kukushambulia. Lakini Mwenyezi Mungu ni mwokozi wako. Inawezekana kwa namna moja au nyingine uliteleza na adui zako wakafanikiwa kukushambulia, lakini kwa sababu Mwokozi bado anaweza kukukomboa hata unapokuwa katika mikono ya adui. Utakapomtegemea yeye, atakuja katika maisha yako na kukuokoa. Soma maandiko haya kwa imani huku ukijua ni kitu gani ambacho Mwenyezi Mungu anaweza kukifanya kwenye maisha yako. Alafu tamka maneno yafuatayo kwa imani: Ewe Mwenyezi Mungu, wewe ndiye ngome yangu, nistiri chini ya ulinzi wako na uniokoe na kila aina ya mabaya. Nilinde dhidi ya adui ambao wanajaribu kunishambulia hali ya kuwa mimi sipigani nao. Ewe Mwenyezi Mungu, ninakutumainia wewe. Utakapoweza kutamka maneno haya kwa imani, haijalishi adui walikuwa wameanza kufanikiwa kukushinda au adui walikuwa wanapambana na wewe, Amini usiamini, Mwenyezi Mungu atakwenda kupambana nao, atakuokoa katika mikono yao, lakini pia atakulinda dhidi ya mashambulizi yao. Utabaki imara, nao watashangaa nguvu ambayo watakutana nayo pindi wanapokuja kupambana na wewe. Watarudi, watakupigia magoti na kukuomba msamaha, huku macho yao yakitoa machozi. Namba 4, Zaburi 27 mstari wa kwanza. Ukisoma maandiko katika Zaburi 27 mstari wa kwanza, maandiko yanasema, Bwana ni nuru yangu na wokovu wangu, nimwogope nani? Narudia, Bwana ni nuru yangu na wokovu wangu, nitamwogopa nani? Utakapoweza kusoma maandiko haya kwa imani, utagundua Mwenyezi Mungu anapokuwa upande wako, hakuna yeyote ambaye unaweza kumhofia. Hauna haja ya kuwa na hofu katika moyo wako, kwa sababu yeye atakuangazia katika giza, lakini yeye atakuokoa kwa sababu yeye ni mwenye nguvu kuliko kiumbe yoyote. Basi hauna sababu ya kumhofia yoyote, kwa sababu kila unachokiona, kila unachokisikia na kila unachokihisi kimeumbwa na Mwenyezi Mungu. Hivyo utakaposoma maandiko haya, tamka maneno yafuatayo ukiwa na imani thabiti katika moyo wako. Bwana, ondoa hofu yote ndani yangu, nijaze ujasiri kwa sababu wewe ndiye nuru na wokovu wangu. Narudia, Bwana, ondoa hofu yote ndani yangu, nijaze ujasiri kwa sababu wewe ndiye nuru na wokovu wangu. Utakapoweza kutamka maneno hayo kwa kutumia maneno ya Mwenyezi Mungu mwenyewe, atakwenda kukuwekea ulinzi, atakulinda dhidi ya adui zako, atakwenda kupambana nao, utakuwa salama, nao watakiona cha moto. Namba 5, Zaburi 35 mstari wa kwanza. Ukisoma kitabu cha Zaburi 35 kuanzia mstari wa kwanza, Biblia Takatifu imeandikwa, E Bwana, utete na wanaoteta nami, upigane nao wanaopigana nami, uishike ngao na kigao, usimame unisaidie. Utoe na mkuki uwapige, utoe na mkuki uwapinge wanaonifuatilia. Uiambie nafsi yangu, mimi ni wokovu wako. Utakaposoma maandiko haya kwa imani, unajua ni kitu gani ambacho kitakwenda kutokea kwa adui zako. Mwenyezi Mungu atakwenda kukutetea kwa namna ya ajabu sana. Kwanza, Mwenyezi Mungu atakwenda kupigana na wale wote ambao wanapigana na wewe, lakini atakwenda kuutumia mkuki wa kiroho kuweza kukulinda wewe dhidi yao. Kila ambaye anajaribu kupambana na maisha yako atakwenda kukutana na hatima mbaya sana utakapoweza kusoma maneno haya kwa imani. Alafu baada ya kumaliza kusoma maneno haya kwa imani, tamka maneno yafuatayo: E Bwana, nitendee haki, simama kwa ajili yangu, unilinde dhidi ya kila anayenitendea mabaya. Kama ulivyosema Bwana, utapambana na anayepambana na mimi, utapigana na kila anayepigana na mimi. Basi ikawe hivyo, kapambane na kila wanaopambana na mimi, kapigane nao kila wanaopigana na mimi. Utakapoweza kusema maneno hayo, alafu moyo wako ukiwa na imani thabiti kwa aliyekuumba, amini usiamini, adui zako watakuja kukupigia magoti, watalia machozi mbele yako, kwa sababu Mwenyezi Mungu ni mwenye nguvu kuliko yeyote katika uso wa dunia. Namba 6, Zaburi 46 mstari wa kwanza. Ukisoma maandiko katika kitabu cha Zaburi 46 mstari wa kwanza, Biblia Takatifu imeandikwa, Mungu kwetu sisi ni kimbilio na nguvu, msaada utaonekana tele wakati wa mateso. Kwa hiyo hatutaogopa, ijapo badilika nchi, ijapo tetemeka milima moyoni mwa bahari, maji yake yajapovuma na kuumuka, ijapo pepesuka milima na kiburi chake. Haya ni maandiko ambayo yanatueleza wazi kuwa haijalishi mambo gani yatatokea katika maisha yetu, maadui watajaribu kupambana na sisi kwa kiwango gani katika maisha ambayo tunaishi mimi na wewe, bado Mwenyezi Mungu ndiye kimbilio letu na nguvu zetu. Msaada wetu huwa unakuwepo tele katika maisha yetu tunapopita katika mateso. Kumbuka, hata maadui wanapotangaza vita na wewe, huenda ukawa moja kati ya wanadamu ambao watapita katika mateso. Pamoja na yote, utakapoweza kusoma maandiko haya Alafu ukaweza kutamka maneno ambayo nakwenda kukwambia, basi utakwenda kuwa moja kati ya wanadamu wenye ushindi. Haijalishi unapitia vita kubwa kwa kiwango gani kwenye maisha yako. Tamka maneno yafuatayo: Baba, wewe ndiye nguvu yangu, nistiri na unipe ushindi katika kila changamoto ninayopitia. Mwenyezi Mungu atakupa ushindi. Haijalishi adui ambao wanapambana na wewe wana nguvu kubwa kwa kiwango gani. Mwenyezi Mungu ni mwenye nguvu na nguvu yake haina historia ya kushindwa. Namba 7, Zaburi 91 kuanzia mstari wa kwanza. Ukisoma maandiko katika kitabu cha Zaburi 91 kuanzia mstari wa kwanza, Biblia Takatifu imeandikwa, aketie mahali pasiri pake aliye juu atakaa katika uvuli wake Mwenyezi. Nitasema, Bwana ndiye kimbilio langu na ngome yangu, Mungu wangu nitakayemtumaini. Maana yeye atakuokoa na mtego wa mwindaji na katika tauni iharibuyo. Moja kati ya mambo ambayo unatakiwa kuyajua na kuyaweka akilini, kama utaketi katika kivuli cha Mwenyezi Mungu, yeye atakuokoa dhidi ya adui awindaye. Hivyo hata adui ambaye anajaribu kupambana na wewe, ina maana anayawinda mafanikio yako. Kwa sababu hiyo, haijalishi ni adui ambaye anapambana na wewe katika namna ya kimwili ama ni adui ambaye anapambana na wewe katika namna ya kiroho, basi huyo ni mwindaji wa maisha yako. Utakaposoma maandiko hayo kwa imani, tamka maneno haya pia: Ee Mwenyezi Mungu, nistiri chini ya mabawa yako, nilinde mchana na usiku, na uniweke salama, kwa kuwa wewe ni mwenye nguvu na hakuna mwenye nguvu zaidi yako. Namba 8, Zaburi 121 kuanzia mstari wa 7, Biblia imeandikwa, Bwana atakulinda na mabaya yote, atalinda nafsi yako. Narudia, Bwana atakulinda na mabaya yote, atalinda nafsi yako. Jambo ambalo unatakiwa kulizingatia katika maandiko haya ni kuwa Mwenyezi Mungu atakulinda dhidi ya kila baya ambalo linakuja kwenye maisha yako, lakini pia atailinda hata nafsi yako pia. Ina maana hakuna baya ambalo litakukuta ukiwa chini ya mwamvuli wa Mwenyezi Mungu, na hakuna chochote ambacho kinaweza kuigusa nafsi yako. Utakaposoma maandiko hayo kwa imani, pia tamka maneno yafuatayo: Bwana, linda maisha yangu, familia yangu na njia zangu zote, uwe mlinzi wangu siku zote. Namba 9, kitabu cha Mithali 3 kuanzia mstari wa 5, Biblia imeandikwa, mtumaini Bwana kwa moyo wako wote. Narudia, mtumaini Bwana kwa moyo wako wote. Unajua, utakapoweza kumtumaini Mwenyezi Mungu, basi Mwenyezi Mungu atakwenda kuwa tumaini lako na atakulinda dhidi ya kila baya ambalo linakuja katika maisha yako. Utakaposoma maandiko hayo kwa imani, tamka maneno yafuatayo: Baba, ninakuamini kwa moyo wangu wote, niongoze katika kila hatua ambayo ninaipiga katika maisha yangu. Namba 10, Isaya 41 mstari wa 10, Biblia imeandikwa, usiogope maana mimi ni pamoja nawe. Narudia, usiogope maana mimi ni pamoja nawe. Utakaposoma maandiko haya, tamka maneno yafuatayo kwa imani: E Mungu, shika mkono wangu, unitie nguvu na usiniache nianguke mbele ya majaribu. Pambana na adui zangu, nilinde dhidi ya mabaya yao. Namba 11, Isaya 54 mstari wa 17, Biblia imeandikwa, kila silaha inayofanyika juu yako haitafanikiwa. Narudia, kila silaha itakayofanyika juu yako haitafanikiwa. Kumbuka, adui mbalimbali ambao wanajaribu kupambana na maisha yako wanatumia silaha mbalimbali ambazo ndizo ambazo wanazitumainia kuwa watazitumia kuiangusha maisha yako ama watafanikiwa kukufanyia mashambulizi ya kiroho. Lakini kupitia maandiko haya, Mwenyezi Mungu anatukumbusha kuwa kama tutamtumainia yeye, hakuna silaha ambayo itafanikiwa juu yetu. Utakaposoma maandiko haya kwa imani, alafu tamka maneno yafuatayo: Bwana, uwe ngao yangu, batilisha kila mpango mbaya unaonielekea, na ulinde maisha yangu. Simama nami Bwana katika nyakati zote, kwani wewe ndiye kimbilio langu, wewe ndiye ngome yangu. Tamka maneno hayo kwa imani, alafu subiri uangalie kitakachotokea kwa adui zako. Namba 12, Yeremia 1 mstari wa 19. Biblia imeandikwa, watapigana nawe lakini hawatakushinda, maana mimi nipo pamoja nawe. Narudia maandiko haya, watapigana nawe lakini hawatakushinda, maana mimi nipo pamoja nawe. Ina maana Mwenyezi Mungu anapokuwa pamoja na wewe, haijalishi maadui zako watakuwa wangapi na watakuwa na nguvu kubwa kwa kiwango gani, nguvu zao zote haziwezi kumshinda, kwa maana yeye ni mwenye nguvu. Ina maana pamoja na kuwa watajaribu kupigana na wewe, lakini hawataweza kukushinda kwa sababu Mwenyezi Mungu anakuwa pamoja na wewe. Ukisoma maandiko hayo kwa imani, tamka maneno yafuatayo huko moyo wako ukiwa na imani tele kwa Mwenyezi Mungu. E Bwana, simama nami, nipe ushindi na usiruhusu maovu yanishinde. Namba 13, Nahumu 1 mstari wa 7. Ukisoma maandiko kwenye kitabu kitakatifu cha Biblia, Nahumu 1 mstari wa 7, Biblia imeandikwa, Bwana ni mwema, ni ngome siku ya taabu. Narudia, Bwana ni mwema, ni ngome siku ya taabu. Ina maana pale utakapopitia katika mateso ya aina yoyote katika safari yako ya maisha, Mwenyezi Mungu atakuwa ngome yako, lakini yeye ni mwema siku zote. Mkumbushe kwa maneno hayo, alafu tamka maneno yafuatayo: Baba, katika siku za shida ninakukimbilia, unifariji na unipe amani ya moyo. Namba 14, Warumi 8 mstari wa 31. Ukisoma maandiko katika kitabu cha Warumi 8 mstari wa 31, Biblia imeandikwa, Mungu akiwa upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Yani Mwenyezi Mungu anapokuwa upande wako, hakuna mwanadamu ambaye anaweza kuwa juu yako, bali wewe utakuwa juu ya wanadamu wengine. Utakaposoma maandiko haya kwa imani, tamka maneno yafuatayo: E Mungu, kwa kuwa uko upande wangu, nijaze ujasiri na imani ya kushinda katika kila changamoto ambayo inakuja katika maisha yangu. Amini usiamini, utakapoweza kusoma maandiko haya kwa imani, basi Mwenyezi Mungu atakushindia dhidi ya watesi wako. Namba 15, Warumi 8 mstari wa 37. Biblia takatifu imeandikwa, lakini katika mambo hayo yote tunashinda na zaidi ya kushinda kwa yeye aliyetupenda. Narudia, lakini katika mambo hayo yote tunashinda na zaidi ya kushinda kwa yeye aliyetupenda. Unajua Mwenyezi Mungu anatupenda sana kwa sababu sisi ni waja wake. Huwa hatamani kuona tukiteseka. Kama utakuwa na imani katika uwepo wa Mwenyezi Mungu katika maisha yako, ukisoma maandiko haya kwa imani, alafu ukatamka maneno yafuatayo: Bwana, kupitia nguvu zako nifanye mshindi katika kila eneo la maisha yangu. Haijalishi adui wanaopambana na maisha yako watakuwa wangapi na watakuwa na nguvu kwa kiwango gani. Kumbuka, nguvu ya wanadamu haiwezi kuwa zaidi ya nguvu ya Mwenyezi Mungu. Wewe utakuwa mshindi siku zote za maisha yako. Namba 16, Wakorinto wa pili sura ya 10 mstari wa 4. Biblia takatifu imeandikwa, maana silaha za vita vyetu si za mwili, bali zina uwezo katika Mungu. Moja kati ya mistari yenye nguvu sana ambayo ukiisoma basi adui zako watakwenda kukutana na mambo ya ajabu ni mstari huu, ukisindikiza na maneno ambayo utamkumbusha Mwenyezi Mungu kuhusiana na maneno yake. E Mungu, nipiganie vita vyangu vya kiroho, nipe nguvu za kushinda kila shambulio la adui. Ina maana kupitia mstari huu, wachawi, washirikina wanaojaribu kuiba nyota yako au watu ambao wanajaribu kupambana nawe hata katika ulimwengu wa kimwili, bado watakwenda kukutana na cha moto, kwa sababu Mwenyezi Mungu atakwenda kukupigania katika maisha yako. Namba 17, wa Efeso 6 mstari wa 11. Ukisoma maandiko katika kitabu cha Waefeso 6 mstari wa 11, Biblia imeandikwa, Vaeni silaha zote za Mungu. Narudia, vaeni silaha zote za Mungu. Silaha za Mungu ni nini? Ni imani kwa Mwenyezi Mungu, kumtumainia Mwenyezi Mungu na kuwa na imani ya kweli juu yake. Sema maneno yafuatayo: Baba, nivike silaha zako za kiroho ili nisimame imara katika imani ya kweli katika maisha yangu, na kila adui ambaye anapambana na mimi basi nikawe mshindi katika vita yetu. Namba 18, Wathesalonike wa pili sura ya 3 mstari wa 3. Biblia imeandikwa, lakini Bwana ni mwaminifu, atawatia nguvu na kuwalinda na yule mwovu. Naomba nirudie, maana mstari huu una nguvu sana. Lakini Bwana ni mwaminifu, atawatia nguvu na kuwalinda na yule mwovu. Moja kati ya mambo ambayo unatakiwa kuyajua na kuyaweka akilini, Mungu huwa habadiliki. Akishasema huwa anakuwa amesema. Mwenyezi Mungu hana historia ya kuwa kigeugeu katika maisha ya wanadamu, kwa sababu yeye ni mwaminifu na anaahidi atatutia nguvu na kutulinda dhidi ya yule mwovu. Mwovu ni adui ambaye anapambana nawe. Hivyo mkumbushe Mwenyezi Mungu kwa kutamka maneno yafuatayo: E Bwana, niimarishe na unilinde, niongoze katika njia zako siku zote, unilinde dhidi ya mwovu ambaye anajaribu kupambana na mimi. Namba 19, Yakobo 4 mstari wa 7. Biblia imeandikwa, basi mtiini Mungu, mpingeni shetani naye atawakimbia. Narudia, basi mtiini Mungu, mpingeni shetani naye atawakimbia. Shetani hawezi kuwa na mamlaka kwa mwanadamu ambaye anamtii Mwenyezi Mungu, kwa sababu Mwenyezi Mungu atampigania mwanadamu huyo. Utakapoweza kusoma maandiko haya kwa imani, basi tamka maneno yafuatayo: Baba, nisaidie kukutii kwa moyo wangu wote. Nipe nguvu za kushinda kila jaribu na kila uovu ambao unakuja katika maisha yangu. Namba 20, Petro wa kwanza sura ya 5 mstari wa 7. Biblia takatifu imeandikwa, huku mkimtupia yeye fedha zenu zote, kwa maana yeye hujishughulisha sana kwa mambo yenu. Utakaposoma maandiko hayo, tamka maneno yafuatayo: E Baba wa mbinguni, naweka mahangaiko yangu yote mbele zako. Nipe amani, matumaini na uniongoze kwa mapenzi yako. Amina. Utakapoweza kutamka maneno hayo kwa imani, basi mwovu shetani hawezi kuwa na mamlaka katika maisha yako, wala adui ambaye anajaribu kupambana na maisha yako hawezi kuwa na mamlaka katika mipango na mahangaiko yako yote, bali siku zote utakuwa mshindi. Yapo mengi ya kuzungumza, lakini kwa sababu ya usalama wa MB zako sina budi kuishia hapa. Ninahitimisha nikiamini lipo jambo kubwa ambalo umejifunza kupitia video hii. Nikutakie wakati mwema na tukutane tena katika video ijayo. Asante, bye. Nimalize kwa kusema nawapenda sana sana zaidi ya sana. Tukutane tena katika video ijayo.